Siku hii ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024 kwenye ibada ya meza ya ukombozi na hekima, mtumishi wa Mungu Bishop Mk Muchika aliweza kutumika kuikomboa familia hii ya dada huyu kwa jina Stella.
Gaudensia ako Gaudensia ameingia. Gaudensia,
Mungu alimpa nabii wake jina Gaudensia. Stella kwa imani kubwa sana aliweza kuinuka, kwani jina hilo ni la dada yake.
Gaudensia ako Gaudensia ameingia. Gaudensia ameingia. Gaudensia yuko penye ulikuwa unaposimama. Kama ni wewe nimeita ama ni nani, napoita jina hilo unasema kwa sauti, unasema ni mimi, ni sister yangu, ni mama yangu, ni mtoto wangu, ni jirani yangu. Na mtu anaposimama usingojee.
Ni dada yangu.
Kama wewe ni Gaudensia mwingine pia simama, pengine ni wewe Roho anataka. Kama una dada, una ndugu, una rafiki anaitwa hivyo, Mungu anaweza kutafuta kwa hilo jina. Tafadhali napoita usingojee, simama, Roho mwenyewe achague ni kwamba ninamhudumia huyu, na ikiwezekana wote wahudumiwe bado ni sawa.
Ni dada yangu.
Lakini cha kushangaza, mtumishi wa Mungu alikuwa anamtafuta Gaudensia mwingine ambaye si dadake Stella. Sikiza.
Gaudensia niliyemtaka sio wewe, nilitaka mtu mwingine asimame, lakini kwa sababu umesimama nitakuhudumia kwa niaba ya ule mwenye. Utapokea baraka ya ule mwingine.
Amen.
Maana yule, angalia, mtu anapoitwa na hataki kusimama, wewe simama tu.
Kwa imani yake Stella aliweza kuhudumiwa. Hebu tusikize alivyohudumiwa.
Mungu akusaidie sana mwanangu.
Amen.
Mungu akupatie kibali.
Amen.
Nguvu za uchawi ninazoziona hizi, lazima watu hawa wanisaidie tukaweze kusafiri, tukaweze kufika katika boma lenu. Sijui kama utaniruhusu niweze kufika boma lenu. Liko wapi?
Kakamega.
Kakamega upande gani?
Pan Paper.
Okay, tunaondoka sasa hivi, tunaondokea kule Pan Paper, tunaenda kule sasa hivi tunapozungumza, tunaenda kufika pale tuone Mungu atafanya nini katika boma hilo. Nikiona chochote nitakwambia. Sasa wewe ndio utaniambia kama niko kwenu ama niko kwingine. Mungu akusaidie sana. Mwimbaji, nipeleke kule. Mtanipeleka ama mtanipeleka?
Niongoze safari ili unichukue malangoni mwa mbinguni niingie nawe.
Twende pale. Asante. Kile kimenipeleka kwenye boma hili, kile kimenipeleka kwenye boma hili ni kuharibu kazi ya mtu mchawi. Mama yako mzazi yuko wapi?
Ako nyumbani Pan Paper.
Ukitoka hapa umsalimie.
Yes.
Umewahi sikia jina Sweetie?
Ndio jina mamangu.
Sweetie.
Yeah.
Umsalimie, umwambie Sweetie, sasa huyo ni wa kiroho, amekusalimia.
Amen.
Lakini Sweetie atauliwa. Nisikize vizuri kabisa. Sweetie atauliwa. Maana nimeingia, napoangalia kuna kitu kimebomolewa na kitu kimejengwa, sawa sawa.
Yes.
Lakini hapa kuna kamti nyuma, nimefika natembea hapa, kuna kamti kanaitwa bottle brush. Kale kanakuanga ni kama ka cypress, lakini si ka cypress.
Ndio.
Nimesimama kwa kamti. Hapa kando ya side nyingine hii, sasa hii side ambayo kuna mlango hii ambayo ni ya blue kama hiyo kiti.
Ndio.
Blue kama hiyo kiti.
Yes.
Na nyumba hii imepigwa like rough cast, lakini mishipi imechorwa nayo ni rangi ya cream kama hii. Na mabati imepakwa tu rangi, sio kama hii, lakini mabati ya kawaida, lakini imepakwa rangi.
Yes.
Na mlango ni blue, madirisha naona ni blue, na mishipi ambayo imewekwa pale ni blue.
Yes.
Naona imetengenezwa nje kando ya nyumba hivi. Kumetengenezwa hii ukuta hii ya nyumba hii, na imepakwa rangi inakaribia kufanana na hiki kitambaa.
Yes.
Chini imezungukwa hivi. Hapo hapo kwa mlango mafundi Waliokuwa pale, mmoja hakuwa fundi, alitumika kama adui wa kupanda kitu hapo. Nenda uangalie ninavyozungumza, kuna watu hawawezi kumsalimia mama yako kwa sababu ya ile nyumba.
Yes, Dad. Yes.
Sasa hivi ninavyozungumza, kuna watu wametengeneza uadui na mama yako kwa sababu ya ile nyumba. Watu hawa walisababisha masomo ya wana katika boma hii kuharibika. Masomo ya wana katika, waliwawekea mitego na vitu vikatokea, vitu vikatokea, vitu vikatokea, vitu vikatokea. Aishivyo Mungu, uchawi huu ambao umepandwa kwenye mlango huu, watoto wanaingia wakiruka, watu wanapita pale wakiruka, ninaung'oa katika jina la Yesu Kristo na watu wapone.
Amen. Amen.
Kuna mtu kwenu, nisikize vizuri kabisa.
Yes.
Kuna mtu kwenu ambaye ni wa karibu sana na wewe, lakini simjui ni nani, lakini mtu huyu utaenda unikonfirmie ni nani.
Yes.
Ninamuona mtu kichwa kinamgonga kama kinamgonga extraordinary, mpaka anachukua, anaingia kwenye friji, anachukua maji baridi ambayo imekauka, imetengeneza jiwe, anawekelea juu ya kichwa chake.
Ni dada yangu, nisaidie prophet. Ni ukweli. Ako kwa hiyo hali hata saizi, nisaidie.
Tumuombee kwa sababu naona kipakawa na uenda wazimu.
Nisaidie dad.
Ninamuombea kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hicho kichwa kinatulia mahali alipo, anapona na watu waseme.
Jumapili iliyofuata, Stella alirudi kushuhudia yale Mungu alitenda.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Stella na nimeokoka na nampenda Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Niko na ushuhuda. Ilikuwa last Sunday. My prophet wakati alikuwa ana prophesy. Nikasimama akaniambia kuna sister yangu mwenye alikuwa anaumwa na kichwa sana na ako mbali.
Kuna mtu kwenu ambaye ni wa karibu sana na wewe, lakini simjui ni nani, lakini mtu huyu utaenda unikonfirmie ni nani.
Yes.
Ninamuona mtu kichwa kinamgonga kama kinamgonga extraordinary, mpaka anachukua, anaingia kwenye friji, anachukua maji baridi ambayo imekauka, imetengeneza jiwe, anawekelea juu ya kichwa chake.
Ni dada yangu, nisaidie prophet. Ni ukweli. Ako kwa hiyo hali hata saizi, nisaidie.
Tumuombee kwa sababu naona kipakawa na uenda wazimu.
Sa wakati alikuwa anaomba hivyo, alikuwa bado ni mgonjwa. Alikuwa ameambia bosi wake ampee pesa arudi kwa ofisi ndio aende atibiwe. Lakini wakati ulisema mpila anaumwa na kichwa hivyo atapona. Nisaidie dad.
Ninamuombea kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hicho kichwa kinatulia mahali alipo, anapona na watu waseme.
Na vile nilitoka nje ya church nikapata message yake amenitumia ati alikuwa hali mbaya kabisa mpaka alikuwa karibu kichwa kuruka kwa mwenda wazimu. Saa wakati alikuwa amelala kuamka akajikuta ako sawa, na hivyo ndo kichwa ilipona kabisa kabisa hiyo Sunday na hiyo saa yenye ulikuwa unamuombea.
Sasa wakati nilikuwa nakuhudumia kwa ibada, yeye hayuko aware, amelala.
Yes, yes.
Sasa wewe unapotoka kwa ibada, unapoenda nje, unapata ameamka na amekutext ya kwamba amepona.
Alinitext immediately juu alikuwa amenieleza, ameniambia ni mgonjwa, akaniambia ati kichwa imepona kabisa, hata hajisikii chochote na kabisa, hata saa hivi vile nasema ako sawa.
Kichwa imepona completely.
Alafu tena kwa kazi yake pesa walikuwa na delay kumupea, lakini hii mwezi ilikuwa anapewa tarehe 10, lakini alipewa pesa tarehe 6 na bila kusumbuana na bosi wake.
Wow. Akapatiwa pesa on time.
Ushuhuda ya pili, ulisema ukupe wimbo nikupeleke kwetu. Sasa wakati ulikuwa una prophesy kuhusu familia yetu,
Ati ufanye nini? Wakati nilikuwa natabiri kuhusu familia yenu, nikasema nini?
yes, wakuimbie wimbo unikupeleke kwetu.
Wewe unipeleke.
Yes. Kiroho.
Mumeelewa? Mumeelewa nini? Mimi nisafiri kiroho niende kwao. Lazima watu hawa wanisaidie tukaweze kusafiri, tukaweze kufika katika boma lenu. Sijui kama utaniruhusu niweze kufika. Boma lenu liko wapi?
Kakamega.
Kakamega upande gani?
Pan Paper.
Okay, tunaondoka sasa hivi, tunaondokea kule Pan Paper, tunaenda kule sasa hivi tunapozungumza.
Tunaenda kufika pale tuone Mungu atafanya nini katika boma hilo. Nikiona chochote nitakwambia. Sasa wewe ndio utaniambia kama niko kwenu ama niko kwingine. Mungu akusaidie sana. Mwimbaji, nipeleke kule. Mtanipeleka ama mtanipeleka?
Niongoze safari leo nichukue.
Twende pale. Ehe.
Sasa hiyo wakati vile ulikuwa unasema unaenda, ukaniambia uka prophesy kuhusu familia yetu na ukamaliza ukisema nipigie, nikitoka hapa nipigie mama simu nimsalimie.
Mama yako mzazi yuko wapi?
Ako nyumbani Panipepo.
Ukitoka hapa umsalimie.
Yes. Na vile tulimaliza service nikaenda nikanunua credit nikampigia mama simu. Kitu aliniambia ilinishtua na nilifurahi sana.
Watazamaji, hili ni la kushangaza sana, kwani mtumishi wa Mungu aliweza kusafiri katika ulimwengu wa kiroho na kufika nyumbani kwa kina Stella. Hebu tusikize ishara iliyoonekana wakati huo wa kusafiri.
Kwa sababu aliniambia ilikuwa saa 9 karibu na nusu. Kuna kamiti ulikuwa umeona wakati ulikuwa una prophesy.
Nilisema niko kwenu nimeona miti inakaa hivi.
Kuna Yes. Alafu sasa kwa hiyo miti wakati wewe una prophesy huku kuna upepo mkali ilitokea kwa hiyo miti
Sasa wakati mimi natabiri hapa na upepo inafanyika huko nyumbani.
na inafanyika huko. Yes.
Hey. Ngoja. Kuna kitu kimebomolewa na kitu kimejengwa, sawa sawa.
Yes.
Lakini hapa kuna kamti nyuma, nimefika natembea hapa, kuna kamti kanaitwa bottle brush. Kale kanakuanga ni kama ka cypress lakini si ka cypress.
Ndio.
Nimesimama kwa kamti. Hapa kando ya side nyingine hii, sasa hii side ambayo kuna mlango hii ambayo ni ya blue kama hiyo kiti.
Ndio.
Blue kama hiyo kiti.
Yes.
Na nyumba hii imepigwa like rough cast, lakini mishipi imechorwa nayo ni rangi ya cream kama hii. Na mabati imepakwa tu rangi, sio kama hii lakini mabati ya kawaida, lakini imepakwa rangi.
Yes.
Na mlango ni blue, madirisha naona ni blue, na mishipi ambayo imewekwa pale ni blue.
Yes.
Naona imetengenezwa nje kando ya nyumba hivi. Kumetengenezwa hii ukuta hii ya nyumba hii na imepakwa rangi inakaribia kufanana na hiki kitambaa.
Yes.
Chini imezungukwa hivi. Hapo hapo kwa mlango mafundi waliokuwa pale, mmoja hakuwa fundi, alitumika kama adui wa kupanda kitu hapo. Nenda uangalie ninavyozungumza, kuna watu hawawezi kumsalimia mama yako kwa sababu ya ile nyumba.
Yes, Dad. Yes.
Sasa hivi ninavyozungumza, kuna watu wametengeneza uadui na mama yako kwa sababu ya ile nyumba. Watu hawa walisababisha masomo ya wana katika boma hii kuharibika. Masomo ya wana katika, waliwawekea mitego na vitu vikatokea, vitu vikatokea, vitu vikatokea, vitu vikatokea. Aishivyo Mungu, uchawi huu ambao umepandwa kwenye mlango huu, watoto wanaingia wakiruka, watu wanapita pale wakiruka, ninaung'oa katika jina la Yesu Kristo na watu wapone.
Amen. Amen.
Viewers, you can question 1 plus 1 but 2 is the answer. Hebu tusikize yale yaliyotokea kwenye boma hilo.
Sasa hiyo upepo uliniambia kuna kamiti hapo, alafu kwa mlango wenu kuna dawa imewekwa. Sasa hiyo baridi ilitoka hapo kwa miti ikiwa inazunguka na ikapita kwa mlango ikaingia ndani ya nyumba. Ikazungukia kwa nyumba, mamangu akakuwa anatetemeka juu si kitu ya kawaida. Na ulikuwa umesema kuna juu ya hiyo wamejengea mamangu nyumba kuna maadui wenye hata hawamuongeleshi. Na kuna jirani yetu hakuwa anamuongelesha kabisa. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuingia kwa nyumba na kusaidia mamangu kukemea hiyo baridi iache kuzungukia kwa nyumba.
Sasa can you imagine hao wanakemewa wanafikiria ni shetani. Sawa sawa. Na mimi nimesema mnipeleke wapi? Niko nazunguka kama upepo. Nazunguka hivi. Yaani watu wenye wakujangi meza ya ukombozi, mimi nawashangaa tu.
Alafu ulisema wale maadui wake wote watarudi kumuongelesha kwa heshima. Kitu kingine yenye imenipea furaha, naweza rukia Mungu kwa furaha. Since 2009 tumekuwa tunaishi na mama peke yake. Walikuwa wamedivorce na babangu.
Cha kushangaza my prophet, babangu ilikuwa Sunday, on Monday babangu amerudi ako nyumbani kwetu.
Sunday on Monday.
And God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me.
Aishivyo Mungu, uchawi huu ambao umepandwa kwenye mlango huu, watoto wanaingia wakiruka, watu wanapita pale wakiruka, ninaung'oa katika jina la Yesu Kristo na watu wapone.
Amen.
Neno moja tu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Bishop Mk Muchika, na sasa familia ya Stella imepata ukombozi kamili.
Amen. Na ningependa kuambia wapendwa wa Dynamic Christian Family kuwa uko mahali pazuri.
Aha.
Jua hapa mahali test, jaribu huyu Yesu, mjaribu hata na wewe atakutendea, na mkuwe na imani kwa Mungu.
Dynamic, our God is a good God.